Title yangu nasema kwa Kiingereza, God is irreducible. God is irreducible. Mungu hapunguki wala hawezi kupunguzwa.
Amen.
God is irreducible while the devil is in the details. Mungu hapunguki, hawezi kupunguzika, habadiliki, ni yule yule milele, lakini ibilisi wa kwenye details, wanasema kwa Kiingereza, anajificha mle ndani. Mungu daima hapunguki. Malaki 3:6, Malaki 3:6 nasema mimi ni Mungu wala sibadiliki. I am the Lord and I do not change. Waebrania 13 mstari wa 8 naye nasema Yesu ni yule yule jana, leo na milele. Ya Kiingereza nasema for Jesus doesn't change. Yesterday, today, tomorrow, he's always totally himself, totally. Mungu habadiliki hata siku moja. Na katika hili nataka kujibu maswali manne, metafakari maswali manne kuja kudini na hii topic. Swali la kwanza, je, Ukristo ni tamaduni ya mzungu? Is Christianity a white man's culture? Kwa maana siku hizi tunasikia watu wengi wanasema Ukristo tuletewa culture nani? Ya wazungu. Pengine umekutana nalo sijui, lakini nasikia sehemu nyingine wanasema Ukristo ni culture ya wazungu, kwa hivyo turudi kwenye culture zetu. Ukienda mlima Kenya wanasema turudi Mount Kenya. Say, Ukristo ni tamaduni ya mzungu? Swali la pili, wale manabii wengi wa uongo ambao wako na unabii wengi wa uongo kwa watu wengi wanaojiita men and women of God, watu wa Mungu, na makosa mengi yanayofanyika mpaka ndani ya kanisa, je, yanapunguza umungu wa Mungu? Je, Mungu anapungua kwa ajili kanisa lafanya makosa? Dunia leo najua makosa yako mengi hata kanisani, mpaka hata corruption zingine iko kanisani. Je, does it reduce who God is? Inapunguza umungu wake? Matendo haya yanayofanyika maovu, je, yanakupatia ruhusa au sababu ya tuseme turudi kwa tamaduni zetu, kwa sababu Ukristo ni kama hauendani? Hizi makosa nyingi zinafanyika, unabii mwingi, uconmanship kwa jina la Yesu, ndio inapatia ruhusa ya kusema Wakikuyu turudi kwa Ukikuyu wetu, Wajaluo turudi kwa Ujaluo wetu. Does it give us a reason to justify to go back to our cultural practice? Na ya mwisho, katika siasa zetu Mungu yuko wapi? Where is God in our politics? Ni maswali manne. Daima hakuna makosa mwanadamu atafanya iwe ni kiasi gani itakayopunguza Mungu wake. There is nothing we are going to do as Christians ama mtu yoyote yule ambaye itafanya Mungu apunguke. Nikijaribu kujibu swali la kwanza, je, Ukristo ni tamaduni ya wazungu? Siku hizi nilivyosema, kuna makabila mengi yanayorudi kwenye kukun zao, hasa Wakikuyu. Najua siku hizi wanatamani sana kurudi Mount Kenya. Kuna msemo ambao Wakikuyu wengi wanatumia, nasema mushokia roe mokaro, atukurudisha mto wapi? Kwenye barabara yake, nikaa imepotea mto. Na wanasema mara nyingi wanaoeneza hii dini wanasema ya kwamba Ukristo uliletwa na wazungu ni dini ya wazungu. Kule Central Kenya kuna kitu kinaitwa kiama kiama. Wazee wameungana kwenye kiama kiama Central Kenya na makabila mengine au mataifa mengine, pengine haionekani sana kama kiama kiama, lakini wana mambo ya kwao. Kiama kiama kule Central, maeneo mengine imekuwa na nguvu kiasi kwamba kuna padri anaweza enda kutoa misa, pengine misa ya marehemu, akaambiwa hauwezi kutoa misa mpaka utoe mbuzi ya wazee wa kiama kiama.
It is that serious. Yaani kama imekuwa na nguvu, wanaweza jaribu kusimamisha padri asifanya mambo fulani, misa sehemu fulani ya wazee. Hii ni ya kuchekesha. Nikuulize swali moja. Tamaduni ya Mungu na tamaduni ya Kikuyu ni gani ya kwanza? Wakikuyu walikuja kabla Mungu? Je, ya Wajaluo, ya Waluya, ya kwenu? Mungu ni supreme. Abrahamu mwenyewe alikuwa ni mzungu, lakini Mungu anamuita kutoka kwa hiyo tamaduni yao, anaenda kumfundisha tamaduni yake. Hakwenda kumfundisha tamaduni ya wazungu. Ukisoma Mwanzo 12 mstari wa kwanza na kuendelea, Mungu anamuita Abrahamu, anamkaa kwa baba zako, mama zako, wazee wenu, ondoka kule na uende kwenye nchi ambayo nitakuonyesha, kule ambako nitakubariki, jina lako litakuwa juu sana, nitakuinua. Watakao kubariki nitawabariki, watakao kulaani nitawalaani. Hakuna mahali Mungu alisema Abrahamu ondoka nikakufundisha tamaduni ya wazungu. Hakuna. Mungu alimuita Abrahamu kati ya wazungu, akamwambia utamaduni wa hao watu wamepotoka, njoo nikufundishe njia zangu. So Mungu alimuita Abrahamu amfundishe njia zake, wala sio njia za wazungu. Abrahamu akaondoka akaenda. Yoshua 24 mstari wa pili, Yoshua anaambia wana wa Israeli, Joshua 24 verse 1 anawaambia huyu Mungu, Mungu wa Israeli ambaye alituita tangu zamani zile, long ago your ancestors, they lived on the other side of the Euphrates River and worshipped other gods. One of those ancestors was Terah, the father of Abraham and Nahor. Anasema hao tunaowaita wazungu na tamaduni zao walikuwa wanaabudu miungu mingine, na Mungu akamwambia ondoka kwa baba zako, kwa maana abudu miungu zingine, njoo nikufundishe tabia, njia, mienendo ya Mungu wa kweli. So Mungu alimwita Abrahamu amfundishe tamaduni za Mungu wala si za kizungu. Hao walikuwa ni wazungu, walikuwa wanaabudu miungu mingine, na akaambiwa ondoka ili apate kujua njia za Mungu. Kwa hivyo hii kitu kinachoendelea nachoambiwa na makabila yetu ya kwamba Ukristo ni tamaduni ya mzungu ndio uongo mkubwa kabisa wa Ibilisi. Kama kuna uongo unaendelea leo hii ni kuambiwa ya kwamba Ukristo sio tamaduni yetu, hii ni ya wazungu. Kuna tamaduni nzuri, kunazo mbaya. Kwa mfano Afrika vile tunapendana najuliana hali, tamaduni nzuri. Tunapenda kudance, tamaduni nzuri, lakini kuna mambo kwa tamaduni yetu haifai hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Wakati mwingine tukisoma, nashukuru Mungu leo Father Roni alipokuwa anafundisha ametaja hicho kitu kwenye misa, akasema kuna hekima na kuna elimu. Tumepata elimu nyingi, hekima inapotea. Amefundisha sana leo, na siku hizi watu wakisoma, tukisoma zaidi tunaona kana kwamba masomo tuliye naye naweza tukashindana na hekima ya Mwenyezi Mungu. Kama Wakikuyu nampenda Mungu sana ama tamaduni sana, navyosema naongea kuhusu Wakikuyu kwa maana mimi ni Kikuyu. Wewe usifikirie kuhusu Wakamba, wewe ufikirie kuhusu Wataita na wale wengine. Kama Wakikuyu tunapenda tamaduni ama wewe unapenda tamaduni yako sana, basi wacha kuvaa suti za kizungu, hizi ngozi za kizungu, endo kavaa yale ngozi za ng'ombe, ndio tujue unapenda tamaduni. Tuache kuvaa viatu vya kizungu, hizi vya kizungu hivi, basi tuvae zile akala, zile nginyera, ndio nijue mnapenda tamaduni kweli. Basi tuache kazi zile zinaitwa white collar, zile kazi za ofisi tuache, turudi tukachunge mbuzi na ng'ombe, kwa maana ndio tamaduni yetu. Basi watoto wetu wasiende shule tena, kwa maana shule zimeletwa nani? Na wazungu. Tuache hiyo tamaduni yao, tuache kwenda shule, tukae tukiwa wajinga. Basi nitaamini ya kwamba kweli tunampenda huyu Mungu. Injili ya leo, Father akihubiri, Yesu anasema yoyote anayependa baba yake au mama yake kuliko mimi Kristu hanistahili, hastahili ufalme wa nini? Wa mbinguni. Ambia jirani yako, yoyote anayependa tamaduni yake kuliko Kristu hastahili ufalme wa mbinguni. Hebu mwambie. Tumsifu Yesu Kristo. Swali la pili, makosa mengi yanayofanyika na watumishi wa Mungu Mashakahola tunayoona, miujiza wakati mwingine ya uongo, ingine watu wanalipwa, madhambi mengi, hata wizi kanisani wakati mwingine. Je, inapunguza umungu wa Mungu? Hata nukta moja haimpunguzi. Yawe mahubiri ya uongo yawe, manabii wa uongo wawe, watu wawe kona kwenye jina la Yesu, haipunguzi umungu hata dakika moja. Wakati mmoja nabii Eliya alisimama na challenge Mungu, anamwambia nimebaki manabii wengine wote wamepotoka, ni mimi peke yangu. Mungu anamwambia la hasha, kuna watu 7,000 kwenye taifa langu ambao haijainamia Baal. Kuna remnant, kuna mabaki. Na hata leo katika maovu yote yanayoendelea kuchanganyikiwa kote, kuna remnant wa Mungu bado wapo.
Amen.
Swali nijiulize, wewe ni mmoja wao au umeingia kwenye njia pana? Yesu anasema njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, wachache ndio wanaiona, wanaiona hata wengine hawaingii, wanaiona wanaiwacha, kwa maana ni nyembamba. Lazima kugiginyana, lazima mfinyane huko ndani, lazima ung'ang'ane utoshee. Spiritually lazima uwe mwembamba. Sasa mwenzako, kweli mwembamba kutoshea huko ama spiritually umenona? Tumsifu Yesu Kristo. Njia ya kwenda motoni ni pana na ina watu wengi, ina manabii wengi wa uongo, ina watu wengi, men and women of God in quotes, ina wengi. Kwa hivyo watakuwepo, usingoje waishe, kwa maana hiyo njia ni pana, ni njia ya uongo, njia ya uconman. Ndio maana waraka wa kwanza Yohane, 1 John 4 verse 1, neno nasema usimwamini kila mtu anayesema ana roho wa Mungu. Kwanza mjaribu ujue kama kweli ana roho wa Mungu au roho yupi anayefanya kazi ndani yake. Siku moja nilikuwa kwa SGR, nilikuwa naenda huduma, kaingia SGR ile ya saa 4 usiku, nitaka nilale nipumzike vizuri, nifike Nairobi nilikuwa fresh, na nipumzike kidogo niende kwa huduma. Kuingia kwa SGR kwa ile kochi yetu ilikuwa na vijana wengi sana, sijui walikuwa wametoka wapi, kundi kimoja. Yaani nilijaribu kulala nikashindwa. Wanaongea kwanza, wale waliokaa next na sisi hapa walikuwa wanaongea wanakashifu na ni Wakristo, wanamtukana Mungu, wanaulizana ni Wakristo wakumbavu, umedanganywa wewe, ulikuwepo kuona Yesu akifufuka? Wanaulizana. Yaani walihubiri, nikasikia kabisa shetani akihubiri. Kwa sababu gani? Mashakahola, manabii wa uongo, conmanship kanisani, tunaharibia Mungu sura, na watu wengi wana Kristo kwa ajili waona vituko vinavyofanyika kanisani, waona kama Ukristo ni ukumbavu, haina maana tena. Wale vijana walikuwa na justify maisha yao ya kulewa, hawaendi kanisani, sema ni heri sisi hatuendi kanisani kuliko wanajifanya ni Wakristo. Yaani kajaribu kulala nikashindwa, kaenda chooni nikarudi, kajaribu kulala nikashindwa. Paulo anasema usiingie kwa majibizano ya kipuzi. Nikataka kwenda, kasema ah, sasa kuwa mkumbavu, nikanyamaza. Kulala siwezi. Yaani bugi yote imenyamaza, wanasikiliza mahubiri ya shetani live kwa midomo ya vijana. Mwishowe nikasema hapana, kauza Yesu, nisipoongea kuna uwezekano kuna watu hapa ndani ya hii bugi leo watawacha Ukristo leo. Kuna uwezekano hasa vijana wadogo watasikiliza, wataanza kuambia mama yao, huo ni ukumbavu, hatuwezi kufuata. Kaambia Yesu hapana, naenda hapo. Nikaamka nikaenda. Kaambia naweza kaa na nyinyi? Kaniangalia akashindwa, mbuyu amekuja kufanya nini? Wakanisogea nikakaa. Nikauliza sasa mmeamuaje? Mungu yuko ama hayuko? Ule alikuwa anaongea sana akasema yuko, lakini wakaanza. Sasa nikamuuliza swali, nikauliza wewe, nikuulize swali wewe, katika knowledge yote ya dunia nzima, knowledge ya kwenda kwa mwezi, knowledge ya teknolojia, smartphone, smart TV na mengine, katika pia historia, mambo ya mimea, mambo ya samaki, mambo ya livestock, kwenye mambo yote ya dunia unajua kiasi gani? Kanyamaza. Mmoja wao akasema 2%. Kaambia basi wewe ni genius, kwa maana hata profesa mkubwa kabisa duniani anajua 0.0000%. Kama profesa ni profesa wa mimea, pengine anajua kamea kamoja na hajui kote, anajua kiasi fulani. Kama ni mwenye adili na mifugo, Pengine anajua mfungo mmoja kwa undani kiasi fulani, hajui yote. Wanadamu tuko limited. Nikaambia sasa, nyinyi mnatumia dot ya knowledge ambayo mko naye kuargue na Mungu ambaye ndio hekima yote. Wakanyamaza. Nikawapatia ushuhuda wangu, kaambia hata nishare na nyinyi kuhusu hiyo Kristo ambaye amekuwa mkimzungumzia. Nikaanza kushare, wakatulia. Niliona watu wanaanza kuinuka kwa ile buga, naangalia nani amwanyamazisha, wanakaa. Nikashare nao nilivyoteseka miaka 17. Madaktari Kenya nzima wakashindwa, walikuwa sema wanaamini science kuliko Mungu. Kaambia science ilishindwa kunitibu, madaktari na ma MRI na ma CT scan walishindwa. Huyo Yesu akaniokota hapo chini akaniponya after 17 years. Wakaanza kupiga makofi. Nikaanza kuwapatia ushuhuda yale ambayo nimeshuhudia ya Yesu, sio ya kuambiwa, yale ambayo nimeona. Nikawaambia hata kama kuna wakora kwa jina la Yesu, kama kuna makoma, kama kuna mashakahola, haijamaanisha Mungu hana watu wake, na haimaanishi Mungu amepungua, haimaanishi Yesu ni muongo. Yesu ni yule yule jana, leo na milele. Nikawaeleza mimi ni mwandishi wa vitabu, akashangaa, jana nota akatolea vitabu, akaanza kusoma, bugi ikatulia, mimi nikaenda nikalala, nikalala vizuri. Nikaacha akisoma. Asubuhi yake nikaamka nikapata bado anasoma. Wewe nikamwambia naomba namba yako ya simu. Wameanza yani, kama kuna siku nashukuru Mungu ni hiyo gata ambayo Mungu alinipa ya kuweza kuongea na wale vijana. Najua kabisa kuna roho zilikombolewa zilikuwa zinaenda kupotea, lakini hakuna makosa ambayo tutafanya hata siku moja ibadilishe umungu wa Mungu. Hakuna kitu utafanya makosa mimi Steve nifanye ipunguze umungu, hakuna hata moja. Swali la tatu, maovu yanayofanyika hata kanisani, wachungaji wengi, manabii wengi wa uongo, je, yanatupatia ruhusa ya kuacha Ukristo turudi kwa tamaduni zetu? Je, ni sababu tosha? La hasha. Lazima tujiulize, kwa nini wewe ni Mkristo? Kwa nini ulifanyika Mkristo? Kwa nini uliingia kwa Ukristo? Je, uliingia Ukristo ili ufuate tamaduni za wazungu ama umfuate Mungu? Je, uliingia Kristo ili ufuate mwanadamu, iwe ni pasta, iwe ni padri, iwe ni askofu, ama uliingia umfuate Mungu? Mimi niliingia Ukristo nifuate tamaduni ya Mungu aliye hai, sio tamaduni nyingine ya Mungu, sio kufuata mzungu yoyote wala mtu black wala mwekundu wala mwanamke mwanaume, man or woman of God. Niliingia kuwa Ukristo ili nifuate tamaduni ya Mungu, njia za Mwenyezi Mungu. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya pili, Acts chapter 2 verse 37 39, utaona siku ya Pentekoste Petro anahubiri na watu wanachomwa mioyo, wanamuuliza Petro na wenzake, tufanyeje hata si tuwe Wakristo? Petro anawaambia, tubuni kila mmoja wenu na kubatizwa kwa jina la Yesu mpate kuondolewa dhambi na mpokee ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Kwa nini wanatubu? Kwa nini tunatubu kabla ya kubatizwa? Sababu tumetambua zile njia tulikuwa tunaenenda nazo, kuna mambo mengine sio mazuri, tamaduni zingine ni nzuri, zingine sio nzuri, ndio maana tunatubu. Na huwezi kutubu alafu kurudi kwa hicho kitu tena, hiyo haikuwa toba, hiyo ni sarakasi. Tunatubu kwa sababu tumetambua hatukumjua Mungu wa kweli. Sasa nataka kukaa na Mungu wa kweli. Tamaduni zetu zile nzuri tutazibeba, zile ambazo zifai tutaziwacha. Asa kila mengi Kenya na Afrika, hata wazungu utapata huwa wanamwaga pombe kidogo au kasupu kidogo, si chakula wanamwagia mababu. Uliza mwenzako, naye alikwambia babu yako ako na kiu. Hili ni agano lipi? Je, hapo bado kwenye agano la damu ya Yesu, agano jipya la uzima wa milele? Babu yako au baba ya babu yako huwa anapenda kusema pengine alikufa miaka 150 na akaacha hao maagizo ambaye mpaka leo Wajaluo mnafuata, Wakikuyu mnafuata, Waluo mnafuata, Wataveta. Ukienda Moro na wazee wanamwaga kidogo, wanamwagia wazee.
Wakiwa nasema nagokomia gomi ni kutuliza mapepo. Can you imagine? Wanajua mpaka ni mapepo. Sasa huyu babu pengine aliugua, kapelekwa hospitali, akalemewa, akashindwa kula, appetite imeisha, akawekewa mipira, chakula amekula mipira mpaka ameshindwa, amekufa. Mumezika miaka 150, mafupa ya miaka 150. Wakati jamaa alikuwa hai hakuwa na appetite. Sasa mwenzako appetite sasa leo ametoa wapi? God is good. Mambo mengine ni ukumbavu. And I have no apologies. Mengine ni ujinga, Mungu asaidie. Faith and reason go together. Neno la Mungu nasema Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 20 mpaka 22 inasema matambiko wanaotoa watu wasiomjua Mungu hawatolei Mungu, wanatolea mapepo. Tafsiri nyingine nasema wanatolea mashetani. Yesu alimaliza sadaka zote za damu. Tunachinja tule, mbali sio matambiko. Lakini nyinyi mnachinja kwa ajili ni ritual. Babu fulani alisema, basi unatolea mashetani, mtolei Mungu. Yesu alichinjwa akamaliza sadaka za damu. Waebrania 10:4 neno linasema damu ya mbuzi na kuku na ng'ombe haiwezi kamwe kuondoa dhambi ya mwanadamu, haiwezi kukomboa. Waebrania hiyo 9:12 inasema Yesu aliingia mahali patakatifu mara moja, sio kwa damu ya mbuzi au ng'ombe au kuku, bali kwa damu yake mwenyewe akatupatia ukombozi wa milele. Tumekombolewa milele. Sasa mwenzako umekombolewa ama bado nangoja kidogo damu ya mbuzi? God is good. Tumeshakombolewa. Paulo anasema wanaotoa hii sadaka watolee Mungu, wanatolea mapepo. Anasema sitaki kama nyinyi muwe na ushirika na mapepo. Anasema mwezi kunywa mezani mwa Bwana, ulikuwa kwenye misa, alafu tena kwenye meza ya mapepo, na tunaingizwa huko by force. Eti kuna kundi cha wazee wanaweza lazimia padri mpaka atoe mbuzi. Mapasta na mapadri wanaoshuka hiyo level kwa kweli, yani kabisa wamemdharurisha Yesu vibaya sana. Ilo kuhani, padri ni kuhani wa ufalme ulio juu kabisa. He's an elder in the kingdom of God. Sasa kama wewe ni elder wa ufalme wa juu, kwa nini kafalme kengine hapa chini kakulazimishe eti masharti yao na unakubali? It is demeaning God kabisa, na tuombe Mungu asaidie. Nakumbuka relative yangu mmoja akiniambia kuhusu graduation, ndio nikasema wale mapadri ni wachache, hasa maeneo mengine wako, yaani kweli kabisa wanaangusha Mungu. Jamaa mmoja aliattend graduation, kijana alifanya vizuri alipita university. Padri akaja akatoa ibada ya misa, altari kawa hapo, akamwinua Yesu. Walipomaliza hivi, padri akavua yale mavazi, akavalisha yale ya tamaduni. Na ukichunguza sana yale ya tamaduni huwa yaombewi. Kwa nini tukileta sadaka kanisani zinaombewa, zinanyunyiziwa maji? Ile ya tamaduni mwahi kuona ikiombewa? Huwa tumefungwa macho. Hata maaskofu wakati mwingine unaona wanavalishwa, lakini haziombei. Yeye anaomba kuanzia leo ni maaskofu wakile alete hiyo sadaka, acha kwanza niombee, watoe kwanza mapepo ndio avae. Kama ni nguo tu. Sasa zingine zimededicatiwa kwa miungu mingine. Ule padre akatoa nguo akavaa zile ya tamaduni. Alafu akaangalia Mount Kenya. Akasema wanaume wote wasimama angalia Mount Kenya. Mount Kenya kuna nini? Altari nyingine. That's another altar. Akachukua ile kitu, yani baraka za misa zikutosha. Mungu atuhurumie. Na yule jamaa alikuwa na justify kama pale anafanya hivyo, nyinyi wana karama nani mjifanye mnajua Mungu sana. Ndio alikuwa ananichallenge. Nyinyi mnajifanya mnajua Mungu sana, huyu ni kuhani. Wakaangalia Mount Kenya. Sijui kama wanaangalia Mount gani. Nimeenda Murang'a juzi tumehubiri na mambo nikahubiri kwa undani. Leo sina muda, hiyo topic ninavuguza kidogo tu. Nikahubiri, niliona wazee wanaume wenye matumbo matajiri wakilala chini wakiomba Mungu msamaha na matumbo zao. Kulala chini.
Yaani wakati waligundua anachofanya ni kitu kiovu, walikuwa naomba Mungu tuhurumie, hatukujua naingia kwenye maagano mengine. Hata kuna makuhani ambao wamekiri, wananiambia Steve, yani Mungu alisamehe, nilitoa mbuzi bila kujua. Na tuwaombee, sababu tumetekwa nyara. Wewe ni elder wa ufalme wa mbinguni kwa ufalme. Hata si Wakikuyu wote, kwa kikundi fulani kwa Wakikuyu kana kulazimisha mpaka umwage damu kwanza. Yaani wewe ulishatoa damu ya Yesu ilikufanya uwe ni elder ufalme wa mbinguni, haitoshi tena umwage damu ya mbuzi. Nimehudhuria siku moja session moja ya kutoa mahari na ikaenda vizuri sana, lakini pale mwisho wazee fulani wa kiama kiama wakaja wakaleta ile pombe ya kienyeji, wanachota pombe nayo kwenye mdomo. Bibi harusi na bwana harusi ambaye ndakuwa waelekea funga ndoa, wanawapulizia kwa atu wanawabariki na pombe. Mdomo ya mtu hata hajapiga mswaki ati kwenye uso. Yaani niliumia kwa uso. Pombe ninabariki siku hizi. Ndio maana setu Kenya tunamalizwa na pombe. Kama hiyo ndio utabariki nao watu kule, mbona simalizwa na pombe? Tunalia kila siku pombe na sababu tunabariki watu na pombe. Wewe ukibariki mtu na pombe unamaanisha nini? Yaani kwa uso Christine, yani unamwagia mate mdomo inapigwa mswaki jamaa. Yaani nilishangaa. Alafu anawekewa pombe kwa mkono, wanaambiwa wapake. Ilibidi nikatoka. I was so hurt. Tumefika hapo. Tubarikiwe na pombe. Kama ni kunitenga kigumu nitenge, hiyo upumbavu sifanye. Huo upumbavu sitafanya. Ndio maana setu Kenya imeisha. Imetumaliza. Tunabariki watu na pombe. Najivunia tu wetu. Utamaduni gani? Nani alisema? Wewe utaongozwa na babu aliyekufa miaka 150 au na Yesu aliye hai? Uliza jirani yako, utaongozwa na nani? Swali la nne na la mwisho. Mungu yuko wapi kwenye siasa zetu? Wajua Ukristo umelaumiwa sana miaka 2 iliyopita. Kama kuna watu wanalaumiwa ni Wakristo. Unatembea mtaani hata unasikia hata Waislamu wanasema Wakristo walituuza. That is the talk. Wakristo walituuza, na hasa wanaolaumiwa zaidi ni Protestant zaidi kuliko Katoliki, sababu walitoa unabii mwingi, wengi wanakula na mamlaka iliyopo na tunakashifua sana unabii mwingi ambao, je, haya maovu yote na hiyo yote na kwamba kanisa litumika pengine visivyo, sijui. Je, inapunguza Mungu wa Mungu? Mungu ni yule yule, hapunguki wala hapungukiki. God is irreducible no matter the blunders that we human beings make. Uchaguzi uliopita kwa wengi walikuwa nasema, hata nimesikia Gen Z juzi wakisema, Wakenya walikuwa nasema we are choosing the lesser devil. Sio kama nakumbuka kitu kama hiyo. Yaani tulikuwa na mashetani wawili, nachagua ule shetani mdogo. Na hiyo ndio sababu moja ilifanya mimi 2022 sikupiga kura. Kwa maana mimi sikuwa tayari kuchagua shetani hata kwenye quantity gani. Sikupiga kura 2022, nilikataa. Kuna yale mafunuo nilipata sijaizungumza, wachache nimeongea nao. Lakini Mungu ni wa ajabu. Mungu fanya kazi kwa njia za kipekee. Nakumbuka ukienda kwa YouTube yangu 2022, wakati huo nilihubiri sana nikiuliza maswali. Ungesikia mapasta anasema, makuhani wanasema, hata mapadi wetu, hata Wakristo wanaambiana choose wisely. Unakumbuka hiyo? Nilikuwa nauliza from which pool? Una choose wisely kama ni mashetani wawili. Ni wisely gani? Kama wote tumeoza na corruption, huyo wise utatoa wapi? Kama udanganyifu ni kawaida, huyo wise anatoka wapi? Yaani nilihubiri nikasema, kwangu mimi naona tusipobadilisha akili zetu, mind yetu, mtazamo wetu, hakuna kuchoose wisely.
Chukua mtu yoyote, kama hiyo ndio akili, mweke pale rais, ataiba hivyo hivyo. Kama kanisani masanduku ya sadaka tunafunga na kufuli na nyororo, huyo Wesley utamtoa wapi? Kanisani tunaiba, ukipata serikali je? Nakumbuka nikihubiri wakati huo kuhusu haya mambo, kwa sababu nilikuwa nashindwa Wesley ni vipi. Wesley kumaanisha kuna watu wazuri kati yetu, lakini ukiangalia siasa ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu, sio siasa ya wananchi wa faidi, mbali ni watu binafsi wa faidi. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima tupigane na corruption kama nataka kuchoose wisely. Na naomba Gen Z wakimalizana na serikali waingie kwenye mapolisi na hata kanisani waje, wizi uishe kanisani. If we don't change the mindset, tunadanganyana. Kwenye misikiti ndio tunaopangiwa terrorism. Tuna choose wisely kutoka wapi? Watu wanalipa pesa kumwona MP. MP anafaa kuwa servant wako, mtumishi, lakini ili umuone lazima uhonge ukamwona MP. Watu wanatoa hela kuhongana apate kazi. Ni maadili gani haya? Unahonga upate which foundation? Kama mwanakarama, foundation gani hiyo tunaweka? Wewe unayehongana upate kazi, upate ile kubwa, hutaiba. Utachoose wisely from where? Watu wanauza miili yao university wapate grade nzuri, hao ndio wisely. Yaani kuna shida kubwa, mimi nasema ni wenda wazimu kiasi fulani, kama atabadilisha hali ni ngumu, lakini nashukuru Mungu ametumia watoto wadogo kuturudishia akili. Majenzi wengine ambao sasa hata wakiri Mungu, lakini angalau anaongea kuhusu justice. Kulingana na watu wengi leo, hata siku hizo, leo kulingana na watu wengi, yule shetani mkubwa ndiye alishinda. Kulingana na wengi, shetani mkubwa ndiye aliyeshinda. Lakini Mungu fanya kazi kwa njia za ajabu. Wengi wanaamini leo shetani mdogo angeshinda tungekuwa pazuri zaidi. Sijui, lakini navyojua wametoka kwenye material moja. Huyu shetani mkubwa yani amefanya colossal theft, huge mess kwa muda wa miaka 2, hata siku ilijaisha, mwaka mmoja unusu. Leo hii Kenya anazungumzia mambo ambayo hatungawahi zungumza hata miaka 100 inayokuja. Lakini Mungu fanya kazi kwa njia ambayo hatuwezi kuelewa. Ameingia akafanya hasara kubwa, watu kafika mwisho wakageuka, Mungu akainua tu mwanajeshi, tu mtu tudogo, watu ambao haungetegemea. Hao ndio Mungu. Wale ambao tulijua ni vigogo hawakuweza. Vijana wa Mungu, God can use anything or anybody. Hao ndio wamerudisha akili. Ati leo hii MP anaongezewa mshahara, asema staki. Wewe umewahi kuona wapi hiyo? MP wa Kenya ikifika ni mshahara kukwanga na ODM ama Azimio ama Aqua, walikwanga wote pamoja. Miezi michache iliyopita, wakati taxes zimeongezwa, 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 hawakuongeza mshahara kujicushion ili taxes zimeongezeka wasiumie, wakaongeza mshahara. Siku hii hakukuwa na chama. Haya jamani, ngora moja. The material is the same. Naomba Mungu msamaha kwa ajili damu imemwagika. Tunaombea hizo roho ambazo zilipumzika, hizo nafsi Mungu azipokee. Bado maafa yanaendelea, Mashakahola kule Mukuru kwa Njenga, mambo ambayo yanaumiza moyo kwa nchi ambayo nasema tuna uhuru miaka 61, lakini kila wakati kunakuwa na mafanikio makubwa, mara nyingi damu humwagika. Stefano somo wangu alipigwa mawe akafa, injili ikafika Afrika, ingebaki Yerusalemu. Hawa vijana wa Gen Z wamekuja kutumika na Mungu kutuokoa. Tulikuwa tumetekwa na tumelemewa sisi, lakini Mungu ametumia vijana wadogo sana kutuletea mafanikio makubwa kwa muda mchache. MPs wanakataa, magavana, maseneta, ma MCA sema hataki mshahara. Can you imagine? Pigeni majenzi makofi. This is history, haijawahi onekana, haitaionekana. Nakumbuka hawakutumia mawe, simu. Mindset change. Tumeenda hatua nyingine.
Maandamano hata ambaye mimi naweza ingia nikawajoin. Ya simu. Ya simu iko. Ya simu. Si ya mawe, ya mawe singeingia. Ya simu naweza ingia nikawajoin. Ile constitution ya 2010 ambaye tulisherekea, tulipewa na mkono mmoja tukanyang'anywa wakubwa na mkono mwingine. Kenya ni nchi ndogo sana, very small state. Amerika hii ni state moja ambayo inaliwa na gavana mmoja na wafanyikazi wachache wanaomsaidia. Kenya kainchi kadogo kutupatia eti kaunti 47, hiyo ilikuwa ni siasa ya kikabila. Do we need them? Sisi ndio tunalipa through the nose. Mwananchi ndiye anayeumia. The lesser devil alihusika kuilete. Ndio ujua hata mzigo tulio nao mkubwa, wote walihusika. Ndio maana support kabisa Gen Z, hii generation iondoke, tupate watu wengine wapya, kwa sababu wote wameoza. Ni yule ile ngola moja. Hii hali ngumu ambayo tuko naye, wote walikuwepo. Tunalipa kwa mapua ili tuwatunze. Imekuwa ni siasa ya kabila na tumbo zao, lakini mambo yamebadilika. Kumbuka wakati wa serikali ya nusu mkate, wanasiasa ambao ni hodari sana wakati huo, wengine walikuwa wanunua shati moja ya France kwa milioni 1 wakati huo. Haina tofauti na leo. Leo imeongezwa kidogo, sasa ni milioni 6 hivi sasa. Yaani ile speed imeongezwa. Wakati yule Wasomali wakiingia Kenya, kuna MP alikuwa analipwa 1 million kila Msomali, anapeana ID. BBI kulingana na mimi, hata kuna wakati toa kana nikasema who bewitched us, iko kwenye YouTube. Haikuwa inakuja kusaidia, ilikuwa inakuja kuongeza viti. So hii hali ingeendelea kabisa. Zile maskando za the lesser devil na the bigger devil za miaka mingi bado ziko. Hata sasa hii hakuna mtu ambaye ameshikwa kwa ajili ya watoto ambao wamekufa. Nani ameshikwa? Watoto ndio wanashikwa. It's a lot of injustice. Asa Mungu wa huruma ametuhurumia. Amefanya kazi kwa njia ya ajabu. Badala ya kusema we choose the lesser devil, Mungu ameleta kizazi kipya na ideas mpya. Amepigana vita kwa njia ambayo hatuwezi kuelewa. Jeshi ya watoto wajua napiga wakati mwingine nakaa najiuliza wanasiasa wanasema nini? Wanakaa naambiana tumeangushwa na watoto. God can use anybody or anything. We have a real chance of bringing down the wage bill. Tuna nafasi kabisa ya kupunguzia punda mzigo, na sisi punda wa Kenya mzigo. Tuna nafasi kubwa sana ambayo haingefanyika hata miaka 100 inakuja, tungeendelea njia, lakini Mungu alitumia yule tuliona ni mbaya zaidi kufanya mabaya mengi ili mambo yageuke ndani ya mwaka moja unusu. Pigia Mungu makofi. Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu sana. Mimi naamini nafasi ya kupunguza hata ma MP. Kenya hatuhitaji more than 100 MPs. We don't need. Kainchi kadogo, lakini zamani kweli kwa sababu ya ukabila, kila kabila ikule. Majenzi wamesema tribeless, partyless, fearless leader. Hiyo ni kali. Majenzi, Mungu awabariki. Mishahara ya ma MP, magavana, ma president, ma judiciary, nani, hii yote inaweza rudi chini ili mzigo wa Kenya upungue, ili mtu anayeingia kwa siasa aingie kutumikia taifa lake, wala si kujitajirisha. Hiyo ndio inaitwa servant leadership. Mtu anajivunia kuingia kwa serikali atumikie taifa lake, lakini sasa hii ilikuwa ni kuingia tajirike milioni 20 kwenye makampeni. Mimi naona mkono wa Mungu ambao huwa haonekani katika haya yote. Pamoja na hali imekuwa ngumu, yani kweli kabisa na mkono wa Mungu mambo yanaweza kubadilika kabisa na Kenya ikawa kielelezo, sio Afrika tu, bali dunia nzima. Mungu anaweza na ametenda tayari. Huyu Mungu hapunguki wala hapunguziki. Tuombe sana Gen Z, millennials, maalfa wamelala na hata si ambao ni wa zamani. Mungu asaidie tusiende na extremism, kwa maana maJen Z wasipoangaliwa mipaka wanaweza wakapita. Hawa ni vijana, so ni mimi na wewe tuwaombee, tusherekea kwamba tumepiga hatua mbali, tuombe kwa maana youth can do anything. Sasa ni tuombe wasipite nini mipaka. Tumsifu Yesu Kristo.
Tuwajoin kutumia simu wala si mawe, na tusikubali shetani yote, mdogo au mkubwa, haijali mdogo wala mkubwa, tusikubali. Sababu miaka ile yote 30 40 tumeona yale wametuletea. Naomba nchi ya Kenya irudi kwenye haki, na hakuna haki pasipo Mungu. Kwa hiyo hata majenzi tuwaombee wamjue Mungu huyu ambaye hapunguki. Wakiingia bila Mungu tuko kwenye hatari nyingine. So we need to pray ili wajue haki ndani ya Mungu, kwa maana Mungu bado ako na watu wake wamebaki. Naomba watu wake iwe ni wewe na mimi, watakaosimama na ukweli, ukweli bila kuogopa. Kama tamwaga damu, tumwage damu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya vitu vya dunia. Kanisa nalo lazima liamke. Tulikubali giza liingie kwenye kanisa. Kuna mambo yanafanyika kanisani ambaye anafanya hata majenzi wanagonga kanisa. Yesu ameshamwaga damu, si ndio tunamwangusha? Ili mambo fulani yafanyike kanisani yaishe. Corruption kanisani, wizi kanisani, uongo kanisani. Haya mambo yaishe, tusimame kama Wakristo. Tuwe Wakristo kweli bila kumwangusha Mungu. True Christians. In terms of morals, tuwe number one. Sio dunia ituoneshe morals, sio Gen Z watuambie justice. Imagine kanisa tunafundishwa justice na Gen Z. Badala ya kanisa likasimama na justice, tufundishe dunia. Tulimezwa na ile wingi. Tuombee sana majenzi, millennial, alpha na wengine wote, tutambue kwamba Ukristo ni maisha, sio fashion ya kuvaa na kuvua. Kanisani wazuri, kule nje. Ukristo ni maisha, whether ni kazini, malipo ni maisha, tuyaishi, kwa maana Mungu wetu daima hapunguki. God is irreducible. Tusimame. Asa mimi na wewe tumehusika kwa njia moja au nyingine, Kenya mahali imefika. Tumehusika kwa njia moja au nyingine. Kwa niaba ya Wakenya wote, kwanza kwa wanasiasa na wananchi, tulilala wote. Tuombe Mungu atuhurumie, atusamehe na akomboe nchi yetu. Tena mbele za Bwana tuombe msamaha kama vile Roho atakavyokuongoza. Pray for forgiveness. Zile mess tumefanya nyingi. Kumbuka viongozi wetu, Mungu atupa jukumu ya kuombea. Pamoja na maovu mengi wamefanya, mpaka tukawaita devils, lesser devil, bigger devil. Tuombe Mungu asamehe kama tuliwalaani, Mungu asamehe. Matendo yote waliyofanya kujitafutia makuu. Ndio maana saa hizi maposition za AU ziko, national government iko, watafute viti tu. Mara nyingi shapata wametulia. Wakenya tuendelee kuumia. Tuombe Mungu msamaha kwa niaba yao. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Twende mbele za Bwana tuombe msamaha. Fungua kinywa chako, let's pray. Let's pray for our nation. Tuombe, tuombe, tuombe. Fungua kinywa chako, pray, omba msamaha kwa niaba yako mwenyewe, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kabila lako, kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya rais wetu, kwa ajili ya mdogo wake, ma-CS waliofutwa, ma-PS waliopo, serikali yote, opposition yote, wote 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 tuombee. Na hiyo tamaa amekuwa nayo, wote tuombe. Mungu wa huruma, naomba ahurumie, naomba asamehe, hata sisi naomba tuhurumie na samehe. Tumekuwa waovu, tumekuwa watu wa rushwa, watu wa uongo, maovu mengi. Mungu naomba huruma. Mambo mengi yanatendeka kinyume na mapenzi yako. Nchi yetu tumemwaga damu, tumeuana, tumepigana kikabila. Hawa Gen Z Bwana umewatumia kutuambia wako tribeless, tuondolee hali ya ukabila, watuondolee hali ya uoga. Roho uliyetupa sio uoga, bali roho ya ujasiri. Naomba huruma na msamaha wako juu yetu sote, juu ya makabila yetu, juu ya nchi yetu, juu ya familia zetu, juu ya kila mmoja, hata kanisa lako Baba, naomba utuhurumie, usamehe. Kiasi kubwa Bwana tumekubali giza liingie kanisani. Ndio maana hata majenzi wameona hata kanisa tulitumika vibaya. Mungu naomba huruma na msamaha, naomba usamehe makuhani wetu, hata wale ambao wameingia kwa mambo ya kiama kiama, mambo mengine ambayo hayaeleweki. Mungu naomba wasamehe. Forgive them Lord, forgive them Lord, and forgive us Almighty God. Sanctify us in your blood Almighty God. More than Jesus, make us Almighty God to follow your ways. Holy Shekendele Baba. Naomba msamaha Mwenyezi Mungu, tusamehe, tuhurumie.
Tuhurumie Bwana, samehe, ita damu ya Yesu itakase nchi yetu, damu ya Yesu itakase kanisa lake, damu ya Yesu itakase familia zetu, ndoa zetu, watoto wetu, wajukuu, maGen Z, mamilenio, maalfa na generation zingine zote. Damu ya Yesu ituoshe, damu ya Yesu itakase. Ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu yenye uwezo na nguvu, damu yenye mamlaka. Ita damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, damu inayookoa, damu inayokomboa, damu inayofungua, damu inayoponya, damu inayoweka huru. Naita damu ya Yesu, damu ya Yesu. Bwana tuhurumie, samehe, damu yako ituoshe, ioshe nchi yetu ya Kenya. Osha Rais Ruto, osha mdogo wake Gachagua, osha serikali yake na ODM, osha atakaochaguliwa, osha Raila Amolo Odinga, osha Uhuru Muigai Kenyatta, osha wale wote wa opposition, Kalonzo, osha Mudavadi, osha wanasiasa wote, tuoshe wote wa Kenya kwa damu yako takatifu. Tubadilishe Bwana kama mauaji yote yale Mukuru kwa Njenga, maGen Z waliouliwa, Wakenya waliouliwa. Bwana, naomba huruma yako, damu yako ituoshe, damu yako itakase, damu yako itubadilishe. Wash us with your blood, God. Change us, Almighty God. Deliver us, Jesus. Hebu enda ukavunje kila ngome ya adui, kila ngome ya adui, kila ngome ya adui, ngome ya corruption, ngome ya uongo, ngome ya utoaji mimba, ngome ya udanganyifu kwenye ndoa, ngome ya wizi kwenye serikali, kwenye makampuni, ngome ya uongo, ngome nyingi, kutumia nguvu za kichawi, ushirikina, na vunja na kubomoa kwa jina la Yesu, na ng'oa yote na kufunga chini ya msalaba. Hebu vunja kila ufalme wa giza, hebu haribu kila ufalme wa adui. Adui tunakung'oa kwenye nchi yetu na kuamuru uondoke, hauna mamlaka kabisa. Hautatumia maGen Z wala mamilenio wala maalfa wala generation ya wazee. Nakataa kwa jina la Yesu, navunja kila ngome ya shetani, nang'oa kwa jina la Yesu na kufunga chini ya msalaba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu yenye uwezo na mamlaka, damu inayoweza, inayookoa. Blood of Jesus, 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 holy blood of Jesus, holy blood of Jesus, holy blood of Jesus, holy blood of Jesus. Ombea Kenya unayetaka, Kenya unayependa. Omba unataka Kenya iwe vipi? Which kind of Kenya do you want? Unataka Kenya aina gani? Mwambie Mungu. Hebu toa unabii, toa unabii. Prophesy unto Kenya. Prophesy upon Kenya. Mungu tunaomba na kwa sababu ya Roho Mtakatifu yatakatifuze akili, roho na nafsi. Tunaomba tuzae matunda ya Roho Mtakatifu yajae kwake yaharibike. Naomba karama zako zituwezeshe kuwa viongozi wazuri wenye integrity, organizer wazuri. Tunaomba Bwana utawale Kenya, tawala Kenya, mfalme wa mbingu na nchi. Pigana vita vyetu, mfalme wa mbingu na nchi. We surrender everything to your hands, God. We surrender everything, the whole country to your hands. Mungu na surrender hata maGen Z na mamilenio, hata wanapoendelea na mipango yao wanayepanga, tunaomba kusiwe na extremism. Tunaomba utawale akili zao, wape hekima na maarifa ya mbinguni. So far Bwana umewatumia kwa njia ya ajabu. Walikuwa na simu tu, hamna mawe, magunzo wakawaingilia, lakini Bwana bado umesimama nao. Tumeona mabadiliko tayari makubwa. Kama si wao tayari tungekuwa nalipa more taxes zilizuiwa kwa ajili yao. Mungu, you can use anybody. Kama umeamua kutumia watoto, Bwana watumie, walete true justice inayotoka kwako. Naomba Roho Mtakatifu ushuke, utujaze, ujaze rais wetu, mdogo wake, jaza Raila, jaza Uhuru Kenyatta, jaza Ruto, jaza Gachagua, jaza Kalonzo, Mudavadi, wajaze wote na Wakenya wote, tujaze maGen Z na millennial. Wimbo wa Roho Mtakatifu.
Tuangaze toka mbingu, roho zetu. Uje mtoa wa kipaji, uje mwanga wa mioyo.
Machafuko yetu fanyeshwe akavu wetu na kuponya majeraha eze ukairi maji ya moto baridi mweza mapotovu wote waamini wako mwenye umaini kwako ahadi zako zote saba ameuzo ya rangi na peguzo la ila wape heri ya milele. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya.
Mungu, nchi yetu iko mikononi mwako, tupiganie wewe, tuangazie wewe, tuongoze wewe, tupate mafanikio yako. Bwana, usikubali mwanadamu yeyote hijack what is happening. Wacha mapenzi yako pekee yatimie. Watoto wako wameteseka kwa muda mrefu. Naomba ikaleta mabadiliko kwenye thought process yetu, ikarudisha umungu ndani ya nchi yetu, ndani ya maisha yetu kama Wakristo, tukuishie tutumikie, ili hapa duniani tufanikishe kucha safari yetu tuwe na mbinguni milele yote. Yote tuliyoombewa tukiamini kuwa umefanya makubwa kwetu sisi na kwa nchi yetu. Tunaomba ufunike kwa damu takatifu, iwe ni baraka permanent. Be a wall of fire around all of us. Be a wall of fire around our nation. Lead in us toward your glory. Ili baada ya hapa Bwana tuwe na mbinguni milele yote. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Napenda kushukuru sana kwa ajili ya kusikiliza channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na kama umependa mafundisho haya unaweza bonyeza kile kidude cha like na pia bonyeza kile kidude cha subscription na ile kengele ya notification, ili kila wakati fundisho mpya linarushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako. Asante sana na Mungu akubariki. Bye bye.